Ibadallah, leo wapo katika walinganizi, ukisimama kuukataza uzushi, wao pia kalawam watakunyoshea vidole na kusema hizi ni bid'a ndogo ndogo, hazina shida, tuangalie mambo makubwa zaidi. Yaqulu al-Imam Abu Muhammad al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, sikiliza maneno ya al-Imam al-Barbahari rahmatullahi ta'ala alayhi. Yaqulu rahimahullah, wahdhar min sighari al-muhdathat, jichunge na bid'a hizo mnazoziita ndogo ndogo. Fa inna sighara al-bid'a ta'udu fatasiru kabira, hizo bid'a ndogo ndogo pole pole mwisho hurejelea zikawa ni kubwa. Kisha akasema rahimahullah, wakadhalika kullu bid'atin uhdithat fi hadhihi al-umma kana awwaluha saghira tushbihu al-harb. Kila bid'a iliyozuliwa katika huu umma mwanzo ilikuwa ni uzushi mdogo ambao umefanana na haki. Faghtarra bidhalika man dakhala fiha, wakadanganyika kana wakaingia katika uzushi. Falam yastati' almakhraja minha, wakawa hawawezi tena kutoka katika bid'a kama zile. Wasarat dinan yudanu bihi, ikawa ni dini watu waifuata kama ambaye imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wamekuwa na inad, lakini inadi wamfanyia nani? Wamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala inad. Unapokatazwa kutokamana na bid'a ukafanya inadi na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ashabu at-tubul wal mawalid, watu wa kupiga ngoma tayari wametayarisha ngoma zao kukhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha kudai kila anayepinga uzushi huu kuwa hampendi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahi kadhaba wa fajara wa ulqima alhajar, muongo anayesema kuwa anayepinga kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa hampendi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Satuktabu shahadatuhum wa yusalun, shahada zao wanazozitoa hizo Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza mbele yake wajibu. Wallahi lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wamelifanya hili jambo, tungenyanyua sauti zetu na kuandika kulingania watu kulifanya hili jambo namna tunavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi huwa ahabbu ilaina min anfusina wa azwajina wa auladina. Lakini angalia watu wa kusingizia kuwa humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kukataa kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasata'lamun idha njala al-ghubar ahisanun tahtahu am himar.